Abe dada, Bado kidogo.
Chai tayari? Alafu mbona kama vile unasikiza nini hapo? Umbea tu. Hebu nenda kapike chai.
Nimeshindwa kabisa kukupa furaha mke wangu. Naomba univumilie kwa kipindi kifupi tu. Naamini yote yatapita, yataisha. Nakupenda sana mke wangu.
Madam, kuna limutu lipo kule limekaa getini kule linagonga geti, ni lisumbufu kweli. Nimesema umelipigia simu, sijui ni kweli.
Mke wangu, najua wewe unaweza ukasahau, lakini ukweli ni kwamba mimi kusahau ni ngumu. Zile siku 3 ambazo kwangu ilikuwa ni sawasawa na miaka 3 kabisa, sikudanganya. Maana kampuni ilinitenga na machozi na simanzi vilitawala katika upande wangu. Nilipojaribu kuomba msaada kwa wanakamati wenzangu, haki ya Mungu, badala ya wao kunipa msaada, bali waliniongezea machungu zaidi ya mara 2. Sasa leo wewe unakuwa mkali, sisi tunatafuta hela. Hebu elewa basi mke wangu, sipo hapa kwa ajili labda ya kukukumbusha yale yaliyopita, hapana. Lakini tusisahau. Unafikiri ni kitu gani kitakachotokea kama kampuni tena itapata hasara?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Yes. Mke wangu vipi?
Mbona hapa tena?
Nipo nimetulia tu mke wangu.
Umetulia ndio utulie katika mazingira haya?
Nimejikuta tumetulia mke wangu.
Kwani ndani pale hapafai kutulia pa kutulia?